إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، ويا أمة القرآن، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذا اليوم المبارك إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك مسجد النور إن شاء الله، وفي هذه الساعة المباركة إن شاء الله، سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا ومعلمنا وأستاذنا وشيخنا محمد صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح رواه الإمام مسلم في صحيحه برقم 2699، والحديث كذلك صريح كالشمس في رابعة النهار. Ndugu zangu Waislamu na umma wa Qur'an, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula Na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kwamba ndani ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, ndani ya jiji hili la Dodoma, ndani ya msikiti huu Masjid An-Nur, ndani ya barabara hii, barabara ya 9, mimi pamoja na nyinyi tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad. Hadithi ni sahihi, haina chenga, haina mashaka. Amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ni hadithi nambari 2699. Ama upande wa uwazi, hadithi haina pazia, iko wazi kama vile uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mchana. Wa qabla an ukhbirakum bil hadithi, na kabla ya kukupeni na kukujulisheni na kukusomeeni hadithi yenyewe, naomba jambo moja lieleweke wazi kabisa. Nalo, kwa nini sisi tumetoka Dar es Salaam? Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama. Kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Na hivi ndivyo anavyosema mshairi wa Dar es Salaam. Na shairi nadhani ina hikma, inna min ash-shi'ri la hikma. Na Qur'ani imetakasa mashairi yanayotolewa na walioamini kama ilivyokuja katika mwisho wa suratu Shu'ara, washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Kisha ikaja istithnai, ikaja ikasema illa alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru Allaha kathira wantasaru min ba'di ma dhulimu wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Karejee vizuri Qur'ani tukufu katika sura Shu'ara. Kilichotuleta sisi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma ni mapenzi yaliyopo baina yetu sisi kama Waislamu. Na masiku yaliyopita katika mwisho wa mwezi huu wa 4 uliopita ndani ya mwaka huu 2012 tulipata kualikwa nanyi katika jiji hili la Dodoma. Na si mara ya kwanza tunapokea mialiko na wito kutoka kwenu. Lakini kila kitu ni majaliwa ndugu zangu. Wakati mashekhe kina Sheikh Abdullah na wengine wanatualika, tayari tumeshakuwa na misafara mitatu. Safari ya kwanza Tanga katika wilaya ya Pangani. Safari ya pili upande wa mkoa wa Pwani katika kijiji cha Kimanzichana. Safari ya tatu ndio kabisa ambapo nyinyi mnaendelea na ya kwenu, nasi tayari tulikuwa jijini Nairobi. Lakini kwa sababu tuliahidi tutakuja, naamini ya kuwa tumeahidi na tumetimiza.
Na asije mtu akadhani kwamba msafara wote huu, magari yote haya, watu wote hawa takriban watu 9-10, tumekuja kwa malengo maalum, tumekuja kwa ajili ya kuradi vitu maalum. La, hapana. Alhamdulillah, sisi ni wapiganaji na wanaharakati. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. East Africa tumebakisha nchi moja, nayo ni nchi ya Uganda, na hivi karibuni tutakwenda kuzuru kwa idhni ya Allah. Kwa hivyo Dodoma tulikuwa hatuwadharau, tulikuwa hatuwapuuzi. Anasema msemaji wa Kiislamu, ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa bwana hakiwi kwa hila yoyote, na kile ambacho kimeandikwa ya kuwa itakuwa, basi kitakuwa katika wakati wake. Da'wa yetu sisi alhamdulillah na manhaji yetu sisi alhamdulillah iliyonyooka katika kufata kitabu cha Allah kwa vitendo na maneno, na hata wakati mwingine kujaaliwa na Allah kitabu chake kuhifadhi katika vifua vyetu na kuenzi na kufata sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walau ankara dhalika almunkirun wa a'rada dhalika almuaridun, hata kama hilo litapingwa na wenye kupinga na litakataliwa na wenye kukataa, sisi tunaamini hii dini ni ya Allah na yeye ndiye anaijua nani na nani wanaofanya kazi yake na wapo kwa ajili yake. Allah anasema inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Kwa hivyo tokea zamani hatuna muda kushughulika na watu, sawaan kana wawe katika sisi watu wa sunna wenzetu au hata wawe watu wa bid'a kabisa wa moja kwa moja. Hatuna uslubu sisi wa kurushiana madongo. Sisi tumeshika maneno ya Allah yaliyokuja katika suratu Tauba, wa qul i'malu, waambie na watende na wafanye na waonyeshe jitihada zao na kazi zao. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona matendo yenu, kazi yenu, utendaji wenu. Wa rasuluhu, na mtume ataona. Walmuminun, na waumini wataona. Na si vitu vile vile tumeshika aya vile vile iliyokuja katika mwisho wa suratu Al-Ankabut pale Allah aliposema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale waliojitahidi wanaopigania kwa ajili yetu sisi tumeahidi ya kuwa tutawaongoa na kuwaongoza katika njia yetu. Kwa hivyo msipate taabu. Hatuna da'wa ya kutukana, hatuna da'wa ya kugusa watu. Sisi tunaweka mambo wazi kwa mujibu wa kitabu na sunna. Na nyinyi kama si wote basi baadhi yenu mnajua hatuna tabia kuongea porojo tupu, Qur'ani na sunna zilizo sahihi kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tasikia tu kona kona zinapitwa tu, lakini kwamba fulani ana matatizo katika Qur'ani na dalili ni 1 2 3 4 5 10. Ana matatizo katika sunna 1 2 3 4 5 10. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi ikaonekana labda tunakuja kwa ajili ya kujibu vitu au kupambana na watu fulani. Hapana. Mimi katika jiji la Dar es Salaam nimekuwa kama mti, na naomba Allah nijalie kuwa kama mti. Na ndio wasia ambao nimepewa na mashehe zangu, wananiambia Kun baina nnasi kashajara yarmuna ilaiha alhajara watarmi ilaihim athamara. Ishi na watu kama mti. Mti unatupiwa madongo, hata siku moja mtu akusema sasa nami naangusha tawi. Ikiangusha tawi hali ya hewa itachafuka na pengine majeruhi watapatikana au hata watakaofariki watapatikana. Lakini mtu una subira, umejikita, umetulia, madongo yanarushwa na mti unarudisha kwa matunda. Na vile vile sio zama za sisi kwa sisi kurudiana, kuelekezana, kuelekeana, hasa ikiwa sote tunatangaza kujinasibisha na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hayo tunatangaza wazi bila ya kificho, sisi hatujakamilika, tuna mapungufu chungu nzima kama wanadamu. Tutamwombea kila la kheri yoyote mwenye nia njema na Uislamu na da'wa hii iliyosalimika na Waislamu wenzake, ambaye atakapotuona tuna zalal, kasoro, mapungufu, akatufata pembeni akatwambia kuna kadha na kadha na kadha, naomba ulifanyie kazi. Lakini naapa, uqsimu billadhi rafa'a as-samaa bila amadin, namwapia yule ambaye amenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Hakuwahi kutokea mtu akanikabili uso kwa macho akaniambia ya Nuruddin, ewe Nuruddin, mche Allah katika hili, nimekusikia ukisema hili, hili si sahihi na ushahidi ni huu. Namuapia yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, hajawahi kutokea. Lakini nafungua milango na madirisha, mimi na mapungufu chungu mzima, sijakamilika. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Ni nani jamani ambaye hakuwahi kutereza na kutenda makosa? Jamani, ni nani ambaye ana mazuri matupu? Na dini hii imejengwa kwa misingi imara kabisa za nasaha. Ad-dinu nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Na mmoja katika misingi mikuu ya nasaha kama Qur'ani ilivyoweka wazi. Naam, nasaha si kutuma meseji, hakika huo ni uoga. Nasaha si kuandika makala wala barua, hakika hiyo ni hofu na uoga. Nasaha ni kumkabili mtu uso kwa macho. Madalilu ala dhalik, nini dalili juu ya haya? Qawluhu ta'ala fi surati Taha, idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Musa na Harun, idhhaba, idhhaba. Mashekhe, kwa nini imekuwa idhhaba? Muthanna hiyo, si ndio? Walmuthanna yurfa'u wa yunsabu bimadha ayuha alshabab? Bil alif, si ndio jamani? Yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya. Muthanna husimama kwa alifu na huja katika nasb na jar kwa ye. Idhhaba, khitab kwa mitume miwili Musa na Harun. Allah akumwambia uktuba maqalatan ila fir'auna, andikeni nyinyi wawili barua kwa Firauni. Uktuba SMS au meseji ila Firauni. Haikuja hivyo mashekhe. Idhhaba maana yake nini mashekhe? Idhhaba maana yake nini? Nendeni nyie wawili kwa nani? Kwa Firauni. Kuna mja aliyemkufuru Allah katika wanadamu kama Firauni? Katika Suratu Naziat Allah anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kawakusanya wa Misri katika uwanja, akatangaza wazi akasema mimi ndiye Mungu mkuu. Kuna ukafiri zaidi ya huo?
Lakini Allah anamwambia Musa na Harun, nendeni, sio andikeni. Ila Firauna, kwa Firauni hakika yake anavuka mipaka. Kwa nini? Alafu mkamwambia nini? Fakhudha sayfan waqta'a raqabatahu, chukueni upanga na mkamchinje shingo lake. Ndivyo ilivyokuja. Faqula lahu qawlan layyina. Ma faidatu wa ma natijatu alqawli layyini la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firauni, anachupa sana mipaka, nendeni kampeni maneno yaliyo laini, sio mkamtandike redi kadi, sio mumtoe katika manhaj kana kwamba manhaji hiyo ni ya kabila fulani au shirika fulani au kampuni fulani, huingii isipokuwa kwa mkataba maalum na maombi maalum. Kampeni maneno laini, faida ya maneno laini huenda akakumbuka au akaogopa. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mukaddima. Sisi ni Waislamu, malengo yetu yote ni mazuri. Huenda mtu katika kufata au katika shabaha kuna sehemu akakosea, kwa sababu hakuna asiyekuwa na makosa. Vizuri mwenzio anapokosea ukamfata ukampa nasaha, na nasaha si hadharani kama alivyosema al-Imamu Shafi'i, ta'ammudni binushika binfiradi wajannibni an-nasihata fil jamaa fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Kusudia kunipa nasaha zako kwa kunivuta pembeni, epuka kunipa nasaha mbele ya watu wote. Hakika nasaha mbele ya watu si nasaha bali ni fedhiha. Sasa haya tuyaache, chukulia ni kama mukaddima. Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2699, hadithi ambayo inakupeni bishara nyinyi mliohudhuria katika msikiti huu Masjidun Nur, na nyinyi wapenzi wa kukaa daima daiman wa abadan katika buyutur Rahman, katika nyumba za Allah jalla fi ula. Hadithi maarufu nyote mnaijua. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitab Allahi ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Allah. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah. Hadithi ni ndefu, mimi nachukua katika qit'a au mahalu ambayo nakusudia kuishi nanyi. Na hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kama tulivyokusanyika sisi leo katika Masjidun Nur. Katika mkusanyiko wao nini wanafanya? Wanapiga mpunga, wanazi, walu nabii, pilau mwekundu, kiazi wa mandazi wa kadhalika, muhogo maa mbaazi. La, wamekusanyika katika nyumba ya Allah kwa malengo, kwa shabaha, kwa nia maalum. Yatluna kitab Allah, katika mkusanyiko wao huo wamekusanyika kwa lengo moja, kwa shabaha moja, kwa nia moja, kwa kusudio moja, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Au kitabu cha Allah ni kitabu gani? Qur'ani tukufu.
Hawakuwa wenye kuisoma alafu ya kwanza, ya pili, ya tatu, haikuwa hivyo. Wanasoma Qur'ani kwa malengo, wanasoma Qur'ani kwa kutaka kujifunza. Yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, Al-Quran alladhi nasinahu fi asrina hadha, Qur'ani ambayo ndugu zangu zama hizi sisi tumeisahau mno. Bal ja'alnahu waraa adhhurina, kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Tumeifanya Qur'ani kuwa nyuma ya migongo yetu. Sikiliza Allah anasemaje katika suratu Fatir alipokuwa akizungumzia fadhila na malipo ya wale wenye kupenda kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi. Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi. Hakika wale ambao wanasoma kitabu cha Allah, yatluna kitab Allah, wenye kusoma kitabu cha Allah, wa aqamu sala, wakasimamisha sala tano, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wakatoa katika yale tuliyowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur, wanategemea hawa biashara isiyodorora. Angalia, biashara isiyodorora ni usomaji wa Qur'ani. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, na Allah ili apate kuwalipa malipo yao na kuwazidishia katika fadhila zao. Leo hii niambieni misikiti ambayo ndani yake kuna halaqat, kuna halaka za Qur'ani, iwe hata baada salati al-fajr watu wakusanyike wasomeshane kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama zipo ni misikiti michache ambayo waweza kuhesabu kwa idadi ya vidole vya ganja. Qur'ani ambayo suluhisho ni kitabu cha Allah, kitabu ambacho ameizungumza Al-Imam An-Nawawi. Katazame katika Al-Majmu' mjalladi wa kwanza ukurasa wa 38. Pengine ukija kuikuta katika ukurasa wa 38 haipo, basi 30 mpaka 40 utaikuta, labda kutokana na chapa ambayo niliyoirejea. Hatutoe vitu hewa hewa, na tunapenda watu waandike na baadaye waje watukamate, mbona hatukuiona? Al-Imamu Nawawi, na nakuombeni sana enyi vijana wapenzi wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad, kama mupo, kama mnanisikiliza, kama mnanishuhudia, maneno haya muyahifadhi ikiwezekana ndani ya bongo zenu, ndani ya vifua vyenu, ndani ya mili yenu, kuhakikisha haya maneno hayawapotei. Al-Imamu Nawawi anasema katika Al-Majmu' mjalladi wa kwanza ukurasa wa 38, anawazungumzia as-salafu salih. Ataarifuna as-salaf as-salih? Mnawajua salafu salih, wema waliopita, mnawajua, ambao sisi tumeamrishwa Ili tupate usalama na amani na uongofu, sharti tufate nyayo zao. Katika Suratul Baqara Allah anasema, Al-Baqara sura ya pili, Allah anaongea anasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, faqad ihtadaw. Pumzi ilinishia. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, ikiwa wataamini kwa mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, ikiwa imani zao zitafanana na imani zenu, yani mimi na wewe, ikiwa tutajifananisha kwa imani na aqida kama ya waliokuwa nayo as-salaf as-salih, wema waliopita, faqad ihtadaw, basi watakuwa pale wameongoka. Ukienda kinyume na wema waliopita, hakika utakuwa hukuongoka. Walaqad sadaqa alqa'il hinama qal kullu khairin min ittiba'i salaf wa kullu sharrin min ittiba'i alkhalaf. Khairi zote zinatokana na kufata wema waliopita, na shari zote zinatokana na kufata hawa ambao ni khalaf wamechelewa. Kwa sababu salaf manake man taqaddamana, ni wale waliotutangulia. Na sharti useme as-salaf as-salih, wema waliopita, si kila aliyepita. Akina Kambarage pia wamepita, hatuwakusudia hao, tunakusudia wema waliopita. Sasa angalia moja ya tabia za wema waliopita, ili uweze kutembea katika barabara za Dodoma zote kwa kifua kipana ukasema ana muttabi'un likitabillahi wa sunnati rasulillahi ala fahmi salafina salih, mimi nafuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad kwa uelewa na fahamu ya wema waliopita. Hayo unayosema yawe ya uhakika, wema waliopita basi wafate kikweli kweli, na isiwe ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini kwa nini mnasema msioyatenda? Sasa maneno ya al-Imam an-Nawawi al-Majmu' mjalladi wa kwanza ukurasa wa 38 anasema kana salafu, walikuwa wema waliopita, la yuallimuna al-haditha wal-fiqha illa liman yahfadhu al-Quran. Wema waliopita walikuwa wana tabia, hawako tayari kumsomesha mtu somo la fiqhi wala hadithi mpaka kwa yule aliyehifadhi Qur'ani tukufu. Hili lipo. Wafuasi wa sunna za Mtume mupo humu ndani, hamupo? Mbona kama mnaongea kwenye jungu la maji ya baridi? Mupo? Wafuasi wa salafu salih mupo? Angalia sasa salafu salih tabia zao, kama An-Nawawi alivyotuambia, walikuwa hawamfundishi mtu fiqhi wala hadithi wala jambo lolote lile mpaka kwanza awe yule mtu ameisoma kitabu cha Allah na ameihifadhi. Aina nahnu min salafina, tuko wapi sisi jamani na wema hawa waliopita? Bal ba'dhuna baiduna kulla albu'di an salafina salih, bali baadhi yetu tuko mbali kweli kweli na wema waliopita, japo tunasema kwa midomo kwamba sisi tunafuata wema waliopita. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnati wal jamaa, Haya ameyasema al-Imamu Ibn Uthaymin na Ibn Baz katika Fatawa Islamia ambayo wameichangia wao. Katazame katika juzuu ya pili, hasa katika maelezo ya Al-Allama Al-Usuli Al-Walid Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullah wa rahima jamia ulamaina. Allah mrehemu yeye pamoja na wanawachuoni wote wa Kiislamu. Anasema kana al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa idha jaahu talibu ilmin, atakapojiwa na mwanafunzi yuridu an ya'khudha minhu ilma alhadithi, akataka kuchukua na kuchota kutoka kwake ilmu ya hadithi. Yani mtu anapokuja kwa al-Imamu Ahmad anataka kujua hadithun sahih ni aina gani, hadithun mursal ni aina gani, hadithun gharib ni aina gani, hadithun shadh ni aina gani. Ahmad ibn Hanbal kabla ya kumpa mazito kama haya, kana yakhtabiruhu fil Quran, kwanza anampa testi, mtihani, ikhtibari, interview, anampima kwenye Qur'ani. Akimkuta anaijua Qur'ani, naam, sasa anaanza kumfundisha ilmu alhadith. Akimkuta Qur'ani hana, anamwambia idhhabu wa ta'allam alquran, nenda kwanza kasome Qur'ani tukufu. Soma historia wema waliopita, utasikia al-Imamu Shafi'i nasiru sunna wa qami'u albid'ah alihifadhi Qur'ani akiwa mtoto mchanga kabla ya baligh. Alipomaliza kuhifadhi Qur'ani ndipo mama yake akampeleka kwenda kuchukua ilmu zingine. Soma historia al-Imamu al-Mubajjal Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, alianza kuhifadhi Qur'ani. Ni aibu, na nasema wa hakadha aquluha bikulli fasahatin wa bikulli bayanin wa maani wa balaghatin wa bifamin wadihin. Nasema kwa kinywa kipana, nasema kwa ufasaha wa hali ya juu, nasema kwa balagha za hali ya juu na maani na bayani zake, ya kuwa wengi katika watu wa sunna katika nchi hii ya Tanzania Qur'ani wako nyuma kweli kweli. Kama hutaki kuamini maneno yangu sikulazimishi. Fanya research, fanya bahth. Nakupa sasa dalili ya kwanza. Tunaongea kwa dalili, si ndio? Kwa ushahidi, hamna porojo hapa, si ndio? Haya, sikilizeni dalili ya kwanza. Mwezi wa Ramadhani utakapoingia katika misikiti ya watu wa sunna, msikiti mzima utakosa hakuna hafidh. Mahafidh wanakwenda kukodiwa kutoka pahala mbalimbali. Kweli si kweli? Kama si kweli niambieni. Sisemi misikiti yote, nazungumza aghlabia, asilimia kubwa kabisa ya misikiti ya wana wa sunna. Kweli si kweli? Angalia wale simba wale vidume, ikifika mwezi wa Ramadhani umwa wakanyagi tena kwenye mihrabu mpaka mwezi uishe. Uongo kweli? Kwa sababu mtu atajuzuu amma hana, ataswalisha nini watu? Na ninasema ndugu zangu na vijana wenzangu kwa mapenzi kabisa, na sikusudii kuwasuta. Idha ma indakumul Qur'anu la walan tastati'u an tutabbiqu sunnata Muhammad. Ikiwa khazina ya Qur'ani hamuna, haiwezekani na kamwe haitowezekana nyinyi kutabik sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi nikuulizeni swali moja. Ijumaa anaposimama khatibu akatoa khutba, sunna inatuelekeza baada ya kuteremka nani aingie mihrabuni na aswalishe watu.
Kwa kinywa kipana na wahitaji mseme, sijakusikieni na bado kabisa sijasikia jamani, huku vipi? Khatibu ni sunna kweli, si sunna? Hakuna misikiti ya wana wa sunna sasa hivi. Sitaki kusema wenye kudai, neno sio zuri. Allah anajua ni nani kweli ni mtu wa sunna. Kullun yad'i waslan bilaila wa laila la tuqirru lahum bidhaka. Sasa anapoteremka mwana wa sunna yule, kwa nini mnamwacha nyinyi asiwaswalishe? Hiyo sio kinyume cha sunna? Semeni, kinyume cha sunna au sio kinyume cha sunna? Kitu ambacho ni aksi na kinyume cha sunna, kwa lugha ya haraka haraka tutaita ni nini? Hamjala mchana? Kitu ambacho ni kinyume cha sunna tunahitaji, na kinyume cha bid'a tunahitaji. Haya, hali ya hewa hapa nzuri mbaya? Sikilizeni vitu jamani, sikilizeni vitu jamani. Sasa wewe leo ufanye jambo ambalo ukaenda kinyume na sunna, kwa sababu hakuna mtu ambaye haangukii katika bid'a. Hatuwezi kusema kwamba sote hakuna mmoja wetu ambaye hajawahi kufanya jambo la kibid'a. Inatokea kibinadamu tukafanya jambo ambalo halikuthibiti au haitutokei. Ndio maana aqida ya Ahlusunna wal Jamaa inatufundisha ya kuwa laisa kullu man waqa'a fi bid'atin fahuwa mubtadi', si kila anayefanya jambo la kibid'a tunamwita kuwa ni mubtadi'. Sahihi hizo sahihi jamani? Walaisa kullu man waqa'a fi kufrin fahuwa kafir. Na haina maana kila anayefanya jambo la kikafiri akaitwa kafiri. Kwa kitendo cha kufanya bid'a moja mbili tatu akaitwa mubtadi, akaitwa kafiri moja kwa moja. Kama ndivyo basi watu wa sunna ni wachache, makhatibu wa Ijumaa wote wanachemka, hawaswalishagi Ijumaa. Tuko pamoja mashekhe? Vijana tuko pamoja? Wallahi nasikia raha kutazama nyuso za vijana ambao nikiwatazama nahisi nyote mna nia njema na Uislamu, na Allah atakusaidieni, mtajua Uislamu na kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Jambo moja tunakuombeni, msiyumbishwe na madongo ya mashekhe. Ibnul Jauzi, andika Ibnul Jauzi katika Saidul Khatir ukurasa wa 25 anasema, taamaltu tahasuda baina alulamai faraitu man sha'ahu min hubbi dunya fa inna ulamaa al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun. Mwanawachuoni anasema nimefanya research na mazingatio, kwa nini madai mashekhe wanapigana madongo wao kwa wao, jambo ambalo wahanga ni nyinyi wasikilizaji maskini wa Mungu. Sawa eh? Mko sasa hivi na Abu Ibrahim wa Ismail Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdali Al-Ma'ruf Kishki, mko naye. Utasema dah, mashallah bwana, ukijana ni kweli mtu wa sunna. Si unaona bwana? Ukitoka unabadilisha utasema kweli sio mtu wa sunna. Usibabaike na mambo ya watu, ya kwangu hayakusaidii, ya mtu mwingine haikusaidii. Wallahi leo pumzi zikisha katika, ukafungwa kama pipi kifua, ukapelekwa kaburini, wallahi hutoulizwa kwamba Kishki ni mtu wa sunna au hizbi. Utaulizwa juu ya matendo yako. Na kama utaulizwa juu ya mwanadamu kiumbe, utaulizwa juu ya kiumbe mmoja tu, naye ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Utaambiwa wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, unasemaje juu ya mtume aliyetumwa kwenu? Utaambiwa unasemaje kijana wa Dar es Salaam aliyekuja barabara ya 9 yuko sawa sawa, kapinda kama dawa ya mbu. Hutoulizwa hivyo, hutoulizwa. Kupinda kwa mtu hakukusaidii, kunyoka kwa mtu hakikusaidii. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ni aya ya Qur'ani iliyokuja katika suratu Fussilat. Tuko pamoja Waislamu eh?
Sasa Ibn al-Jawzi anasema nimefanya research na kuchunguza kwa nini. Kuna baadhi ya watu pia wanajiuliza, sasa mbona tunachanganywa, si ndio jamani eh? Anasema faraaitu man shaahu min hubbi dunya, nimegundua ya kuwa chanzo cha migogoro hiyo ni kupenda dunia tu. Kila mmoja anatafuta kwa nini ajulikane kuliko mimi, kwa nini asikike kuliko mimi, kwa nini kila pahala nikipita namkuta kanitangulia, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Si ndio hasad hiyo? Faraaitu man shaahu min hubbi dunya, nimegundua chanzo chake na chimbuko lake ni kupenda dunia. Fa inna ulama al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun, kwani wanawachuoni wenye kukusudia akhera ndio wenye ikhlasi, au sio? Siku zote wanapendana na hawachukiani. Al-Jawzi katika Saidul Khatir kurasa wa 25 kwa kitabu ambacho nimekirejea, chapa zinatofautiana, lakini hata kama utapata chapa nyingine ni mule mule kwenye 20 na kitu, maneno haya insha Allah hutoyakosa. Ameweza kutoa jawabu, ameweza kutoa fumbo ambalo pengine linasumbua baadhi ya Waislamu. Angalia wana miziki, watu wa lahu na laghu, hawana uadui kihivyo kama watu wa dini walivyokuwa na uadui. Watu wa mipira, akina Messi, akina Ronaldinho, akina Figo na maini zake, watacheza vya kucheza na ngumi, watapigana na refari atatoa yellow kadi au chochote kile, na wakitoka utawaona wakibadilishana jasho. Si mnaona dunia sasa kila kitu kiko wazi, si tunaona hata kama TV ni haramu, kuna mtu ambaye hajui, hajawahi kuona. Kwa nini basi hata wao wametushinda? Nini tatizo? Ibn al-Jawzi anajibu, anasema taamaltu at-tahasuda baina al-ulama faraitu man sha'ahu min hubbi ad-dunya. Nimefanya research, nimezingatia kwa nini maulama wanahusudiana, mashekhe wanahusudiana, madai wanahusudiana. Akasema faraaitu man sha'ahu min hubbi dunya, nimeona na kugundua ya kuwa chanzo cha vita hiyo si dini, japo wengine wanatumia kitambulisho cha dini, kitambulisho cha kitabu cha Allah na sunna za Mtume, lakini ni hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Kuna vijimambo vimejificha, hakuna ajuaye isipokuwa ni yule aliyonyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Na Allah anasema katika suratu Al-Qasas, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur, anajua yaliyo dhahiri na yale yaliyofichikana katika nyoyo. Kisha akasema fa inna ulama al-akhirah, kwa sababu wanawachuoni wa kiakhira wenye malengo ya akhira, wenye lengo la dini, ambao wanajua sasa tunavyofanya hatujengi, tunabomoa, tufanye kwa ajili ya Allah sulhu, tufanye kwa ajili ya Allah, tukutane, tukae, tuelekezane. Ilmu ni bahari isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye ilmu yupo aliyomzidi zaidi.
Na huenda ukawa na ilmu kuliko mwenzio, lakini mwenzio Allah akamwafikisha juu ya jambo, wewe na ilmu yako pamoja na kumzidi kwako, jambo lile bado halijakufikia na hujaliona. Akasema wanawachuoni wenye kukusudia akhera, wenye kukusudia dini, wanapendana, hawahusudiani. Walaqad thabata an ba'dhi salafina salih, imethibiti kwa baadhi ya salafu salih wakisema ya kuwa law kana alhasadu yuba'u fil aswaqi lashtarahu alfuqaha'u, laiti gonjwa la husda ingelikuwa inauzwa katika mnada, uwe mnada wa Dar es Salaam, uwe mnada wa Singida, uwe mnada wa Dodoma wa kila Jumapili, hasadi ingekuwa inamwagwa chini na kuuzwa kama nyanya na baadhi za bidhaa. Wanasema baadhi ya salafu salih, wanunuzi wazuri na wateja wazuri wa hasadi wangelikuwa ni wale wenye elimu. Tuko pamoja mashekhe? Sasa njoo nikupe picha halisi ya wanawachuoni wenye kukusudia akhira. Imamu wanne katika maimamu wanne kwa mtiririko wa maimamu wanne, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, pindi alipofanya discussion, munakasha, kueleweshana yeye na mwenzake Abu Yusuf, watu waliona sasa watapigana namna walivyokuwa, kila mmoja amebadilika katika masala yale ambayo walikuwa wakiyanakish, wakiyajadili. Baada ya hapo jambo limekwisha, Ash-Shafi'i anasimama, anamfuata mwenzake, anamwambia hata kama tumetofautiana mimi na wewe kwa rai na kwa fahamu, lakini mimi na wewe bado ni ndugu. Wako wanaosema hivi, munakasha wenyewe unafanyika, vikwazo zaidi ya 500 zinawekwa hata za kueleweshana na kujadiliana, na zikifanyika haitokwisha, ngumi mkononi. Alimamu Shafi na mwenzie, hii ni dini, tusameheane, mimi na wewe japo tumetofautiana, baki na rai yako na mimi na rai yangu, lakini sisi bado ni ndugu. Akhbari hizi zimethibiti, hakuna yule mwenye maarifa ambaye ataweza kuyakataa katika vitabu vya wanawachuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inshu ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi ambayo nafurahi sana nikisikia wana wa sunna wakiisoma, lakini nasemaga baadhi yetu hadithi hii ni hoja juu yetu. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Hata kama riwaya zimekuja katika tofauti, lakini mahallu shahid kitab Allahi wa sunnati. Si ndio mashekhe? Nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu milele. Si ndio hadithi ilivyosema? Kisha Mtume akasema nini na nini? Sunna zangu na kitabu cha Allah. Ndivyo, sunna zangu na kitabu cha Allah. Hebu tuseme kama Mtume alivyosema. Alianza na nini? Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Tathmini inaonyesha alhamdulillah, Allah aendelee kutuhidi na atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuongoze kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa batil, atusaidie kuepuka nayo. Tathmini inaonyesha leo waweza kumkuta mtu ana sunna nyingi alizozitekeleza na kuzienzi, lakini sura 10 kichwani hana. Siku moja nilikutana na mtu Dar es Salaam, jiji la gharama. Aliniambia, shekhe, leo naomba nikuulize swali moja. Shekhe, wewe aqida yako au manhaji yako ni nini? Subhanallah, waweza kumuuliza mtu swali hilo?
Maanake hata yule aliyepotea atajibu jibu la kisawasawa. Mnasemaje? Sawa jamani? Bali muulize mtu masala katika aqida, ujue aqida yake ikoje. Bali mchunguze mtu.